إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد. Naam, akhwat al-iman, niguse maneno ya hisia kidogo. Leo ni siku yetu ya Aljumaa, na siku ya Ijumaa huwa tunafurahia kwa mengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu anasema dhalika wa man yu'azzimu hurumati llahi fahuwa khairun inda rabbi. Na aya pili akasema wa man yu'azzimu sha'air Allah fahuwa min taqwa alqulub, atakayetukuza zile ishara kubwa kubwa za Allah au hurumati llah, vile vitakatifu vyake Allah, basi jambo hilo ni bora kwa Mola wake. Pahala kwengine anasema ndo uchamungu wa nyoyo kufanya hivyo. Mufti wa Saudia Al-Allama Al-Mujahidi Al-Kabir Saleh Uthaymin anasema, Sheikh Uthaymin, hurumati llahi amakin muhtaram, vile vitukufu vyake Allah ni zile sehemu tukufu tukufu zile lazima tuzienzi, tuziheshimu. Hurumati llahi ashkhasul muhtaramin, hurumati llah ni wale watu watukufu. Kuna fadhila kubwa kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kumtukuza mama, kuna fadhila kubwa kuwatukuza masheikh, asatiz, maustaz kama mashekhe wetu, na hapa tunaye shekhe wetu pia hasa kwa kusoma. Tunao mashekhe wetu hasa kwa kusoma. Shekhe ni shekhe wangu, na maana usione nakosea kosea mara sijui Saleh Uthaymin, sababu mwenye elimu yake yupo hapo jirani. Naam. Yakadu almuallim an yakuna rasula. Imam Shafi anasema mwalimu ilikuwa akaribie kuwa mtume. Lakini pia kuna fadhila kubwa kumtukuza Mtume Muhammad. Lakini pia akaendelea kusema hurumati llahi almawasim muhtaram, vitakatifu vya Allah ile miusimu mitukufu, masiku ya hija, masiku ya Ramadhan na hata siku ya Ijumaa. Sasa hii tunaipa sharafa kwa kukusanyika, mwenye kasida akatoa, mwenye maneno mazuri akatoa, lakini pia tukakusanyika tukala chakula. Na hili la kula chakula ni jambo kubwa sana. Jibril alayhi salatu wassalamu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana watu wengi wanajua Ibrahim Khalilullah, Khalilullah, Khalilur Rahman, kipenzi cha Allah. Kwa lipi? Limadha ittakhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Mwalimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kwa nini Mwenyezi Mungu kamfanya Ibrahim kumfanya kipenzi. Amemfanya kipenzi, anasema liit'amihi ta'am, kwa sababu ya kulisha kwake chakula. Mwenyezi Mungu akikujalia ukipata hisia ya kuwalisha watu chakula, unakuwa kipenzi cha Allah. Moja. Jambo la pili, riziki kwako haikatiki. Laqamun Tadfa'u laqamatun, tonge moja linazuia nakama, maangamivu ya Allah, linazuilia majanga ya Allah. Wala yahudhu ala ta'amil miskin, lazima watu wajihimize katika jambo hilo. Basi kwa sababu limeamuriwa huwa tunalifanya jambo hili. Sasa tunaitukuza kwa sura hii Yaumul Jumaa. Sasa niseme maneno ya huzuni kidogo, kipande kifupi tu kuhusiana na hii safari ya hija na chanzo chake. Halafu baada ya huzuni hiyo ya maneno kidogo au historia kidogo, kisha Sheikh Umari atutilie mambo mazuri pamoja na almaarufu Huraira, lakini huitwa Sheikh Said. Hawa watu Mwenyezi Mungu kawajalia. Lakini tukishamaliza hapa inshallah tuna shura yetu, kuna pahala tunaendaga. Safari hii tunataka naye tusimwache Huraira. Kuna kipindi ilikuwa twende naye lakini alipata udhur. Sasa tuna safari yetu tujadili kwamba twende maulidini au twende kwenye Idi, ndio shura yetu hii. Na leo timu imekamilika insha Allah. Safari ya hija, Mwenyezi Mungu atupeleke Maka insha Allah.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Hija ina lughatan wa istilahan. Amma lughatan fa huwa alqasd. Ukisema hajjun kilugha khasa, hilo neno hija ni kukusudia, alqasdu. Hajajtu kadha, nimekusudia kitu fulani. Ama istilaha ni ukusanyaji wa shuruti zote za hija, taratibu zote mpaka ukaenda pale. Na wanachuoni wengi, na kauli nzito kaisema Umar ibn al-Khattab juu ya wale watu ambao Mwenyezi Mungu kawafikisha wanapawa na wasiende kuhiji, anasema anatamani angezuru miji yao wale ambao hawahiji bila udhuru, akawaongezea walipe jizia, walipe kodi kama wanavyolipa makafiri katika nchi ya Kiislamu, japokuwa wao ni Waislamu. Nguzo hii ya hija. Sasa leo naomba nisichukue fursa hii kuzungumzia hija inakuwaje, isipokuwa miongoni mwa vyanzo vyake. Tunakumbuka Sayyidina Ibrahim Khalilullah alivyokuwa amefikia umri wa miaka 90, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa bado hajamjalia neema ya mtoto, lakini alipewa na mke wake, mfanyakazi wake, mjakazi wake, alipewa jaria. Jaria ni yule anayetumwa kwenda huku na huku, ndo anaitwa jaria, ambaye alikuwa Sayyida Hajra. Alikuwa na mkewe anaitwa Sayyida Sara. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema wanawake wazuri duniani ni wawili, wa kwanza kuliko wote mpaka kitasimama kiyama hatotokea ni Sayyida Hawa Umm al-Bashar. Mama Hawa ni mzuri kweli kweli, na ndio maana Habil na Qabil walikinzana. Qabil na Habil ndo watoto wa mwanzo katika watoto wa 40 wa Sayyidina Adam katika mimba 20. Sasa katika uzao huu wakaingia watu wazima au wakaingia baligh, na utu uzima una mambo yake, mke apate mume, mume apate mke, kwa ajili ya sunna ya zawaji li sharikatul haya, waoane. Sasa wataoana vipi na hawa wametoka tumbo moja? Kila mimba ilikuwa ikija ibnun wa bintun. Ikabidi Sayyidina Adam atoe sheria Aseme we Qabil, kwa sababu ndo wa kwanza alitoka Qabil na dada yake, yani watoto wa mwanzo wa Adam alikuwa Sayyidina Qabil na dada yake. Kundi la pili Habil na dada yake. Kundi la tatu Sayyidina Shith na dada yake. Kundi la nne kina Milak na dada yake. Kundi la mwisho huko ilikuwa Abul Mughith na Ummul Mughith, mimba 20 kwa watoto 40. Sasa hao wa mwanzo walivyokuwa, akasema Adam, wewe Qabil umuoe dada wa Habil, na we Habil utamuoa dada yake Qabil japokuwa akakuzidi umri. Mnasemaje kuhusiana na hukumu hiyo? Qabil alokuwa mkubwa akapinga akasema, ana sautazawaja ukhti, mimi nitamuoa dada yangu nilotoka naye. Akaambia, hadhi haramun alaika ya akhi, huyu haifai kwako wewe. Mwenyezi Mungu kaelezea katika Surat Maida habari hizi, watlu alaihim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar fatuqubila min Habil walam yutaqabbal min al-Qabil. Kifupi, waliambiwa watoe sadaka, mambo marefu, lakini lengo la kupinga, ulama siyari wanasema huyu dada yake Habil kanat shabiha li ummiha Hawa, dada yake Qabil alikuwa akifanana sana na mama Hawa, na huyu mama Hawa ndo alikuwa ajmalu mraa fil alam, mzuri. Kwa hiyo ukimchukua dada yake Qabil ukimlinganisha na dada yake Habil, mbele ya dada wa Qabil inaonekana dada yake Habil hana uzuri wowote. Kwa hiyo akasema, vipi mumpe mwenzangu mwanamke mrembo mzuri, mimi munipe mwanamke mbovu, itakuwaje? Mimi nitamuoa dada yangu mwenyewe, na mambo yakawa makubwa. Kisha uzuri unaofuata ni Mama Sara katika dunia. Ama kwa wanaume mzuri kuliko yote atakuwa nani? Nilikuwa najua tu hiyo. Ustadhi, zamani pale kwa Muhammad Enterprises katika ile masna nilikuwa na darsa pale, na miongoni mwa watu ambao nilikisomesha muda mrefu ni mashekhe wangu hapa leo waliokuwa wageni hao, na ili nikajua watapatia, lakini wamesahau tena, nishawahi kulisema kule. Si kwamba Yusufu ndo mzuri, mzuri kwa wanaume kuliko wote, huyu ni Sayyidina Adam Abul Bashar. Anakuwaje Yusuf kuliko Adam? Uzuri kautoa wapi? Ha? Huyu Adamu ni mzuri kwa sababu hadithi sahihi, wa khalaqa Adam wa khulika Adam, na ameumbwa Adamu biadaihi, kwa mikono miwili ya Mwenyezi Mungu. Hadithi ya Mtume, lakini haimaanishi Mwenyezi Mungu ana mikono, ila huzungumza kwa kadri ya fahamu zetu. Huyu aliumbwa na Mwenyezi Mungu ni mzuri, na uthibitisho Mtume sallama alipofika mbingu ya tatu asema, fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala. Maana shatra aljamala nisfu aljamala. Ilimkuta Yusuf amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Kamili iko wapi? Huu uzuri ulikuwa ni kitu kamili kama chungwa, ukapasuliwa mbea mbili, mbea moja ikaenda huko, tukagaiwa sote, na kila mmoja anajiona mzuri kweli kweli kuliko mwenzie. Sote hii tumegawana, na nusu iliyobakia kapewa Yusuf peke yake. Sasa mwenye uzuri kamili ni nani? Baba yetu Adam alayhi wa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo sisi tumechukua nusu ya uzuri wake na Sayyidina Yusuf kachukua nusu, ama yeye ana uzuri kamili. Hao ndo wazuri. Lakini na Yusuf alayhi salatu na mtume wetu mzuri zaidi nani hapo? Lakini mtume alikuwa mzuri kuliko Waarabu wote dunia nzima. Mtume sallam alikuwa mzuri na Yusuf alikuwa mzuri, lakini kana jamalu Yusuf fitnatun wa kana jamal Muhammadun hibatun. Ilikuwa uzuri wa Sayyidina Yusuf ni ule wa fitna, ndo maana akaitwa Yusuf. Wanasema watu wa lugha, maana Yusuf mushtaqun ala al-asaf, kalimatun mushtaqun ala al-asaf. Maana asaf kama uzuri uloje ile, yani kitu cha kushtuka, ule uzuri. Yuzarzif, Yusuf, asaf, uzuri uloje huu. Aha.
Kama unavyoona buraqun nabiyyu kalimatun mushtaqun ala albarq yadha hafirahu inda muntaha tarfi. Kama ukisikia buraku manake imeendana na barq, umeme, kile kitu cha fasta pyu, na yeye ndo alikuwa akienda mnyama yule fasta. Kwa hiyo Yusuf asaf, uzuri gani huu? Sasa uzuri wake ni ule ambao wanawake wanafitinika, sawa eh? Lakini uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ule ambao ukimuona imani inazidi na njaa inaondoka, anakukumbusha akhera. Kwanza huna jeuri ya kumkodolea macho, ile nuru yake ukimtizama macho yenyewe yana cool down, kwa sababu yeye ni zaidi ya jua. Anta shams, wewe ni jua, wewe ni mwezi, lakini yeye ni zaidi ya hivyo, kwa sababu alivyofika Madina, watu wa Madina ile mwanga wa jua ulitoweka, wakasema tala albadru alaina min thaniyatil wada, tala badru alai, umechomoza mwezi, yani Mtume Muhammad. Wanasema hinama wasafa Allahu alqamar, Mwenyezi Mungu wakati anausifia mwezi akasema wa qamaran munira. Hinama wasafa Allahu shams, alivyolisifu jua akasema waja'alna sirajan wahaja. Hinama wasafa habibihi Muhammadun fajamaa baina wasfaini liyaktamil jamal ala aljalal. Alivyomsifu Mtume akachukua sifa zote mbili, sifa ya mwezi na sifa ya jua, zote akazitumbukiza kwa Mtume Muhammad. Wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, zote hizi zimeenda kwa Mtume. Tena nasema ashamsu yankasif walkamara tankasifa walakinna nura Muhammadin la yankhasifu wala yankasif. Jua linashikwa tunasali, mwezi unakamatwa tunasali, lakini nuru ya Mtume Muhammad haishikwi wala. Kwa hiyo yeye ni mzuri. Sasa alitaka kubakwa stori ndefu Sayyida Sara na Malikun Jabbar, kwa sababu walivyoingia katika nchi ya Masri, walivyoingia pale kulikuwa kuna Malikun Jabbarun shahwaniyin ghaniyun, mfalme ambaye njaa yake wanawake wazuri hapiti mbele, anamtaka yeye. Na watu wakamwambia laqad rahala alaina rajulan wama hum raa wallahi ma raaina ajmalu minha, kimeingia chombo hatujaona mfano wake. Ituni biha, leteni fasta. Akaambia maha zauja, tumemwona yuko na mumewe. Asema isaluhu, kamuulizeni, fa in kana zawjun laha faqtuluhu, ikiwa ni mumewe kweli, weni leteni mwanamke. Na Nabii Ibrahimu akapata taarifa hizo, akamfundisha mkewe, akaambia wakikuuliza fakuli innahu akhi, waambie mi kaka yako. Uongo uliokuwa mubah kwa dharura iliyokuwepo pale. Almarakatu khid'a, Mtume anasema vita ni uongo bwana, ruhusa kwenye mapambano ya kubwana uana. Ukiuliza wenzio wako wapi, usije ukasema wamejificha pale, kwa sababu anzimil haq, lazima upite pite hivi. Vita ndio vilivyo. Wakamuuliza Ibrahim, man takunu, huyu nani yako? Asma innaha ukhti, huyu dadangu. Akachukuliwa mpaka kule. Wanasema alivyofika kwa mfalme yule, laqad fajanna junun, kichwa kilipata wenda wazimu, bihusni jamaliha la yatasawwaruhu laql, kwa uzuri aliokuwa nao mama yule Sara, mama yetu, akili haikubali kabisa. Yani Allah alimpa uzuri, kwa sababu mwanamke ana viungo 99 vya uzuri, ana viungo 99 vya uzuri, na vitatu ndo vizuri kuliko vyote. Viungo vya mwanzo kabisa katika uzuri, awalan thadiyaiha, matiti ya mwanamke. Hapa kuna masala makubwa sana hapa. Ndio maana kibarul ulama sema alhurra tamutu ju'an wala taakul bithadiyaiha, Mwanamke muungwana anakubali afe njaa, lakini hawezi kula kupitia sehemu ya mwili wake. Ndio maana sawadu a'dham, kundi kubwa la wababa likikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo wanaoitizama ni kifua. Asilimia kubwa. Watakaotizama vingine ni wachache. Na ndio maana mtu akitizama sana, lakini akiwa mkewe, basi huwa yaatihi vitaminat. Kuna baadhi ya vitamins zinaongezeka katika afya yake. Bado hujaamini hawa ni aya za Allah? Sio min ayatihi bwana, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Alafu unatoa machozi, tusirudie hutuba yetu ya Ijumaa tena. Naam. Na ndio maana enzi hizo Waarabu walikuwa na desturi. Kanifundisha shekhe wangu huyo hapa na shekhe wangu mwingine Sheikh Kombo. Na haya yote napita pita, wote wamenisomesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, si unaona alinyonyeshwa kwa Saida Halimatu Saadia, alinyonya kule na Thuwaiba mina thawabu. So ilikuwa zamani watu hulinda vifua vyao, kwa hiyo akikodiwa mtu anyonyeshe ili yale mathadi yasilale. Naam. Sehemu ya pili ni face, uso, kiungo cha pili. Kiungo cha tatu ajnab, kiuno chake kushuka chini. Na Mwenyezi Mungu angalia uadilifu wake, haitokei mwanamke vyote hivi akakosa. Atakosa face lakini kifua chake kizuri, atakosa kifua, mambo mengine wewe mwenyewe unakohoa bila kuwa na kikohozi. Na mara nyingine Allah akampa vyote. Naam. Mwanamke ni raqiq, mwanamke ni mlaini, ni flexible, hata ngozi yake vile Allah alivyomjalia. Sasa niambie, hao wanawake wa kawaida wanavyotubabaisha, unatasawar nini wewe nikikwambia Mama Sara alikuwa mrembo sana? Unafikiriaje wewe? Mfalme kachanganikiwa, kisha akawaambia watu, fungeni ofisi, kila mmoja nyumbani kwake. Akasimama akaanza kumfuata mwanamke mrembo. Allah alimpa Nabii Ibrahimu mwanamke mzuri sana, lakini Mama Sara hakuwa mtu wa machafu, kwa sababu wazuri hawapendi machafu. Aliomba dua, Allahumma in kunta ta'lam anni amantu bi nabiyyika Ibrahim wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya al-kafir. Ikiwa unajua nimemwamini kipenzi chako Ibrahim na nimelinda heshima yangu ila kwa ajili yake tupu yangu, usinsaliti na kafiri huyu akanifanyia anachokitaka. Baba anasimama, anaweka mkono wake, anataka kuanza reception zile, ile kutaka kugusa tu, laqad shullat yadu, pale pale kapata stroke, kapoza pale pale. Mama Sara akawaita makamanda, jamani, mbona sielewi, mimi nipo tayari, yeye anashindwa.
Allah.
Akagundua yule bwana, asema ummi fukini, niombee dua mama, hapa kuna jambo. Asema Allahumma la yaqtulni bisababi, angalia wasije wakaniua wakaniona mimi mwanga. Fafukat, mkono ukawa mzima. Si unajuaga mzinzi hakomi. Akasimama tena, nataka kusogea, ile kupeleka, laqad shullat min jadid, akapoza upya vibaya vibaya. Akasema fukini, fanyie dua. Akaambia usinifanyie machafu tena wewe. Fafukati, kapigwa dua akawa mzima. Akawaita maaskari, ambia mchukueni, toeni.
Allah.
Fa wallahi ma jitumuni biinsani innama jitumuni bishaitan, hamjaniletea mtu, mmeokota okota jini mahaba huko, mtaka kuniua mie. Shetani huyu. Akaambia usimkashifu, huyu ni walia wa Allah na ni kipenzi cha wali wa Allah Ibrahim Khalilullah. Ala, kumbe ni mwema huyu, mwiteni tafadhali kabla hajaondoka, mwiteni. Alivyofika pale anasema naomba unisamehe sana na ujabari wangu, sikujua kama wewe ni mtakatifu, ni takia, ni walia, ni sharifa, naomba nikupe zawadi. Akampa zawadi, pesa kidogo, maziwa, asali, wajariatin na house girl Saida Hajra. Akamwambia hii zawadi yako mama, nchi yangu tembeeni kwa amani, muondoke.
Anakutana na mzee wetu Ibrahimu, ambia madha hadath, nini kimeendelea? Akamwambia ametutosha Allah, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Kisha Ibrahimu akawa huyu mwanamke na uzuri wote, lakini ni tasa, hazai. Sasa mwenyewe kwa fikra yake akasema, waonaje umchukue huyu nakupa mimi, pengine ukapata watoto. Wallahi alivyothubutu baba yetu, mara mke wake Hajira akawa hamila, lakini Saida Sara akapata wivu mkubwa. Na wanawake kuwa na wivu si ushetani wala si roho mbaya, yani ni maumbile Allah kaumba nayo. Au mawalia wakubwa wametihaniwa, na tusikilizane vizuri wa baba sisi, maanake unamwambia wewe una roho mbaya upende wenziwe, yani Allah akaweka hivyo ili wawe na taa kwako. Wanawake wakikosa wivu hawana taa, lakini wakiwa na wivu kila mmoja anajipendekeza kwako, anataka akupate peke yako. Angalia Saida Aisha asema, ma ghirtu ala nisa ka Khadija, sijawahi kuona wivu mimi kwa wanawake kama huyu Khadija huyu. Na si kwamba bibi wa watu mimi naishi mtaa huu, yeye anaishi kule, kisha kufa zamani. Lakini tatizo mtume kidogo tu anamtaja taja, na mtu akipenda kitu ashaddu minhu dhikra, hutaja taja. Ngambia huoni wa kuwataja wengine, makanati la juza bwana, si kilikuwa kizee kile shada kufami kibogoyo, wewe unapenda zile pengo zake. Na mtume ambia pale nilikufa nilioza wallahi. Anasema wanawake wawili walikuwa wanaongozana sokoni, wakakutana mbele na kaburi. Walipokutana na kaburi mbele, mmoja akalisifia lile kaburi. Usione hivi barabara ndefu ili uko tuambie tayari. Sasa kupitia vile mmoja asema, angalia kaburi lilivyokuwa zuri, angalia vituko vya wanawake, husifu mpaka kaburi, inaonekana alokufa hapa mwema. Yule shoga yake ambia, kwanza unajua alokufa hapa ni nani? Ambia hata simjui. Ambia si ndio yule mke mwenzio alivyofariki alizikwa hapa. Tayari kishabadilika. Ambia ndio maana kule mbele limepinda pinda hivi. Tena linaufa kwa roho yake ilivyokuwa mbaya. Hapo kaburini kazi ipo. Wivu inatokea, wivu alghayur, wivu unakuwepo. Sasa Sara akawa hapendi Nabii Allah Ibrahim kwenda zamu, na Hajra anakalipiwa na mwenye mume wake, mpaka inafikia hatua Sayyidina Ibrahimu akienda pale, basi Hajra anachukua fagio anafagia zile nyayo za mumewe, maana baadaye atakuja kugagua, hajaja humu huyu. Baadaye alivyopata mtoto wivu ukazidi. Angalia maneno yanayouma. Ukewenza bwana ni jambo kubwa Sheikh Kheri. Sasa mwanamke analia, Sara, si ushachoka kukaa na mimi mwanaume mwenzio, maana hatuzai. Sasa utampenda zaidi huyu. Sasa tabu ikamsumbua Nabii Ibrahimu. Na si unajua mambo ya Hajra naye, sio mnioe sijaomba alafu baadaye mniwache, lakini akambeba. Maana Ibrahimu kwao alifukuzwa. Qurani kule, la illam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya, hapa utatoka hapa, na kishafukuzwa. Sasa hapa familia inamchanganya ukewenza, ikabidi ambebe mtoto wake na mkewe. Wanasema ulama, Ismaila alikuwa radhii, kitoto cha kunyonya, akapeleka katika mji ambao la jalisa wala anisa wala sharika. Akapeleka katika mji ambao la jalisa, hauna hata jirani, wala anisa, wala usikie hata redio ya kuliwaza, wala sharika, hata kushirikana naye, jangwani, porini. Akapeleka kwa sababu Saida Sara pia apendi kumuona huyu. Akawa amewabebea tende kidogo, chakula kidogo na maji. Sawa eh? Sasa alivyowaweka pale, Ismaili akiwa mdogo, Ibrahimu aliona aibu hata ile kumwaga. Maanake yule naye ni mnyonge, analia, Mwenyezi Mungu mpe hata mtoto naye yule asijisikie vibaya. Roho inamuuma, mtu aweza akafa kwa wivu, anajisikia vibaya sana. Hapa ndo hija vipengele vyake viliingia.
Anza kuamka, Nabii Allah Ibrahim anaondoka. Sayyida Hajira haelewi, ikabidi amshike. Akamwambia, mbona sikuelewi? Ma'man tarakna, unatuacha na nani hapa? Hapa unatuacha na nani Ibrahim? Mimi nipo na mtoto mdogo, we nabii wa Allah, unatuacha na nani? Akamtizama Ismail, kimekaa kama kinasikilizia kutasemwa nini, na Hajira ndo polini. Akatoa sauti, lillahi alwahid alqahhar. Alipotoa kauli hiyo na kuacheni na Mungu, basi yule Ismail kana kwamba alijua, akatoa kilio kikubwa. Saida Hajira akamchukua akamweka kifuani mtoto wake, akaambia, mwanangu, si tunaachiwa Mungu, mwache aende anakoenda. Idhan lan yudhayyana Allah, wallahi na hapa nenda Ibrahim, Mwenyezi Mungu hatotutupa. Alilia sana Nabii Ibrahim, kilio kikubwa. Katika surati Ibrahim, rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssala faj'al af'idatan minan nasi ta'wi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Nimeiacha familia yangu jangwani, ghairi dhi zar'in, pahala hakuna hata mmea wa matunda eti wale, lakini hapa ndo msikiti wa Maka, kwa sababu kina Jibril walishaweka foundation tokea zamani. Wasimamishe sala, faj'al afidatan minan nasi ta'awi ilaihim, basi jalia nyoyo za watu ziwe na mapenzi na wao. Anaondoka na waacha wakiwa wanalia kwa huzuni kubwa na kilio kimetawala. Yeye analia, mke analia, mtoto analia. Si unajua ng'ombe wa maskini hazai. Sasa wacha nimpe mtoto wangu chakula, umekuja upepo, kimeingia mchanga, kama ni tende mtoto zimemtia kiu, sasa maji yamemwagika, hakuna chochote. Hapo Sayyida Hajira akachanganikiwa. Wanasema wanachuoni, yule mtoto akalia kilio kikubwa zaidi kikamshtua, kwa sababu wanawake uhodari wao wanatafsiri vilio vya watoto. Yani akilia sasa hivi anajua huu ni mkojo unamsumbua, au ana homa, au ana njaa. Ni mahodari kwa hili. Akajua huyu kinachomliza ana kiu kikubwa na pengine akafariki mtoto wangu. Ikabidi atembee sehemu ni mbali, Safa na Marwa ni majabali mawili pale Maka, yapo pale. Alikwenda saba ashwat, inna Safa, na mahujaji wanaanzia hapo, ibda'u bima bada Allah, ibda'u bima yaminikum, anzeni kuliani mwenu au anzeni alivyoanza Allah. Kwa hiyo watu wanaanza Safa pale, Safa na Marwa, japo hatujaenda, wanachuoni wasema pale pana milimita au maili kadhaa, si pafupi hivyo, ni pakubwa. Nimesahau ilikuwa maili ngapi, nishasahau kichwani mwangu. So kila makini zimeandikwa na wanachuoni. Hata ukitoka hapa katika suratu Ahqaf, Ahqaf imeelezwa kutoka pale mpaka Yemeni ni ngapi, au katika suratu Hijri wanasema kutoka pale Hijazi, kutoka safari ya Tabuku kutoka Hijazi mpaka pale kwenye kisima cha Saleh kuna kilomita 300. Wameandika mengi, ila hili nimesahau, lakini si pafupi, ni parefu. Sasa huyu mama alikwenda Safa akarudi Marwa, kila akienda Safa anapanda kwenye lile jabali anachungulia, yani ni ile kuchanganikiwa kwamba atapata instruction yote ya maji. Na ukijua pale ni parefu, alienda mara saba. Ujue watu wa zamani walikuwa wazima kiasi. Mimi na wewe leo tukienda pale Safa na Marwa, ukienda Safa na Marwa, na unaenda tu Safa kisha unaenda Marwa, mwingine anaenda Safa afu akirudi Marwa na hesabu moja, utajichosha sana. Unakwenda mara saba tu, lakini unaweza ukaenda mara tatu tu jinsi palivyo, ukamwambia kiongozi wako nishamaliza zote. Panahitaji afya pale Safa na Marwa. Pale Mtume aliomba sana dua muda mrefu sana. Sasa ile anakwenda huko anarudi huko, anakwenda huko anarudi huko, kama atapata maji. Lakini huku Nabii Allah Ismail analia.
Akasikia kelele ya maji, maji yakitoka huwa yana sauti, yakawa yanatoka maji chini. Alipiga tu miguu yake yakatoka maji. Afu ardhi yenyewe ya mawe, ana uwezo gani huyu? Mungu anataka sababu. Wanasema alikuja Jibril akapiga bawa yake yakatoka maji. Yalivyotoka yale maji, Saida Hajira akayaona yanafanya fujo, akawa anaambia mau zam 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 zam, yani anawaambia ewe maji tulia tulia, emtulizaneni basi jamani. Hapa Mtume alimwombea dua asema rahimallahu umma Ismail Hajira, Mungu amrehemu huyu mama. Asingesema haya maneno, haya maji yangeenea ulimwengu mzima kabisa. Na wazungu waliyachukua yale maji ya Zamzam wakayapima, kuna kasham ngapi, kuna water guard ngapi, wakakuta yana vitamins zinazozidia 5 mbali ya maji mengine. Na muujiza wa haya maji haya, muujiza wake hayakauki, hayakauki. Ukiingia pale, unajua tukichimba kisima kama ni lita 500 yakitumika zaidi ya vile huwa kinakauka. Lakini leo ukienda Maka, mahujaji wote layali na ashr, siku 10 nzima, wengine wanakunywa maji yale na kuoga, na dunia nzima inakusanyika pale. Na kila haji akiondoka, huyu kabeba dumu 20, huyu amebeba dumu 5. Sisi wengine bado hatujaenda Maka, lakini tushayanywa maji ya Zamzam. Ila Kariakoo noma, kila muda yapo tu. Ukifika tu na buku yako Kariakoo unapata maji ya Zamzam. Hapa kauki pale. Pale hakuna dawa ambayo haipo. Wewe ukiuliza tu, hata ukitunga jina utaambia ipo, ipo hiyo. Maji ya Zamzam yapo pale. Na Mtume sallallahu akasema ma'u Zamzam lima shuribala, maji ya Zamzam ile nia utakaonywea tu unapata. Mwaka wa mwanzo Imamu Shafi anaenda hija pale Maka, akasema alivyokamata kikombe cha maji ya Zamzam akasema, ya Rabbi, kama alivyosema nabii wako, ana ashrabu bithalatha, kwa nini mimi nisinywe kwa mambo matatu? Awala liljanna wa lililmi wa an armi, nikinywa tu haya maji niingize peponi. Umeona nia hizo? Sasa awe mbongo kama mimi na wewe ukifika pale unaijua nia ya kwanza mwenyewe. Ya Rabbi, nikipiga fundo la mwanzo nguvu za kiume. Majanga kweli kweli. Basi la pili nipate elimu. La tatu niwe hodari wa mikuki. Mwenyewe anasema baada ya kuomba dua hiyo, haya mawili Allah kanipa. La pepo anajua mwenyewe. Kama ni elimu yangu hahuna kama taraunani, kama mnavyoniona ninavyotema vitu. Na alikuwa anatisha Imamu Shafi rahimahullah. Maji ya Zamzam. Saida Hajira yale maji akayalea akampa mwanae na yeye na wakashiba. Kuna kabila moja linaitwa Jurmun kutoka Yemen lina hamahama ili kutafuta maji. Sasa wakaona ndege wanatua, ndege huwa ukiwaona ujua wanafuata maji. Wakaja pale kuja wanamkuta Saida Hajira na Ismail. Akaomba akae pale, akaambia ndio kheri yetu, tunapata ujirani tuko wenyewe. Wakajenga pale. Kisha wakaomba maji. Akasema sasa ishu ya maji hii ni kazi yangu mpaka mnunue. Ikawa ndio kitega uchumi cha Saida Hajira. Mji ukakua. Hata baadaye Saida Ismail alioa katika kabila hili la Jurmu na alimzika mama yake pale. Tamati yangu sasa. Nabii Ibrahim hakurudi baada ya kuondoka. Aliondoka Ismail alipofika umri wa miaka 9, riwaya nyingine alipokuwa na umri wa miaka 11. Hapa alivyorudi, hapo hapo akapokelewa na mkewe Hajira, nimerudi baada ya miaka hiyo. Mwanao huyu hapa kishakuwa mashallah, hapo ana miaka 9. Akamchukua akaenda naye mpaka Mina. Kwa kule Maka, kwa hesabu tunavyozipiga tukisoma, Mina ni kama kutoka hapa Buguruni mpaka Keko kule kule Chang'ombe kule. Akaenda naye mpaka pale. Pale Ibrahim, nisikilize kwa umeona habari hii? Akatoa kisu alafu akamwambia, ya bunayya, mwanangu, nimeona mimi usingizini nikiwa ninakuchinja.
Arruya min Allah, ndoto zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Angalia haya mazingira, mtoto wa miaka 9 na leo leo ndo katambulishwa baba yake, amefika pahala anatoa kisu au hata asitoe, anamwambia nimeona anni adhbahuka, japo hakuweka shada udhabihuka, kukuchinja hovyo, anni adhbahuka. Na huko aliweka tasghiri ya bunayya, kumdogesha kimapenzi na kupenda sana, lakini amri ya Allah, mimi nitaka nikuchinje. Fa idha dhabahtum fahsinu dhibha, sheria ya kuchinja hata yule mnyama usimuoneshe kisu. Leo mtoto wa miaka 9 anaambiwa mubasharatan, nataka nikuchinje. Unalionaje hili jambo? Kuku usimuoneshe kisu. Ismail anaambiwa na babake, nataka nikuchinje. Hakutumia ukatili, lakini wanasema yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajr. Walikuwa wanaona mbali sana hawa. Hapa alikuwa anataka baba amshirikishe mwanaye kupata ujira mpaka kiyama, kwa sababu inawezekana Ibrahimu asingeenda naye Mina, angelala usiku tu akamvizia akamdunga Ismail kisu, afu asubuhi mamake asema vipi unaniulia mwanangu? Amwambie ni amri ya Allah, angekuwa shakwisha. Lakini mpaka amueleze, anataka ule utayari wake ili washirikiane malipo mpaka kinasimama kiyama. Ismail akasema ya abati, ewe babangu, if'al bima tu'maru, fanya ulivyoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin minal mutahammalin, mimi nitavumilia, lakini khudh minni hidayat, naomba nikupe instruction. Hii jambo la kuchinjwa si dogo, ile ni kubwa sana. Hidayati ninaokupa, kwanza kabisa nifunge kiremba usoni. Angalia hidayati hiyo, ukinifunga kiremba usoni ili tusitizamane, hata ile sariqun nadhar, macho ya kuibiana ibiana, tusiangaliane mubashara, kwa sababu nkikutizama, nkikukata jicho, pengine kwa macho yangu ukaona huruma ukaacha kunichinja. La pili, kayidi yadayya warjilaya, ifunge mikono yangu na miguu, kai la atataharrak, ili nsipaparike. Wa anta amsakta sikinan liyajrihaka, na wewe umeshika kisu pengine kikakujeruhi, naogopa kisikudhuru. Yani mchinjwaji anamuonea huruma mchinjaji. Angalia watu hawa. Mwenyewe alisema hadha ibnu abi, huyu ni mtu mwenye muhanga kama baba yake. Allah kamwandaa. Hapo analia tu Ibrahim. Akaambia baba, la pili, hizo kanzu zako naomba uzikunje nguo zako zisije zikaroana hata tone la damu, kwa sababu zikiroana damu hizi nguo, ukirudi kule Maka mamangu atakuuliza hizi ni damu za nini hizi? Mamangu atakuuliza hizi ni damu za nini? Na utamwambia hizi ni damu za mwanao Ismail. Kisha akishaona damu za mwanao Ismail, mamangu atahuzunika. Mamangu atahuzunika, cause ulituacha siku nyingi, mimi ndo baba yake, mimi ndo rafiki yake. Kwa hiyo akiona zile damu atahuzunika na atalia kwa uchungu, mamangu amenilea single mother ulivyokuwa haupo, kwa hiyo sitaki azione hizi damu zangu hata kidogo. Kisha baada ya hapo nichinje, lakini ukishanichinja mpelekee salamu zangu, mwambie wa ila liqa yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin, mwambie mimi na yeye tutakuja kuonana, asijali, siku ambayo Allah atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika dunia hii. Mpe salamu hizo mamangu. Umeona habari hizo? Ibrahimu akaanza kumchinja Nabii Allah Ismail. Akatokea babu mmoja na koti lake, akamwambia, we Ibrahimu, wewe umechanganyikiwa wewe, yaani unamchinja mtoto mwenyewe ndio huyu huyu kwa ndoto za mashetani, ibada gani ya kuchinja watu hii? Akasema hadha adubullahi Iblis, huyu ni adui wa Mungu, hakuachi Iblis. Akampofua kwa jiwe, akampiga jiwe, akambeba mwanaye akaenda sehemu nyingine.
Ile anataka kuchinja akatokea tena, mi lazima nikuambie hizi ndoto za maibilisi. Akampiga mara ya pili. Ndio maana mahujaji wakienda kule kuna Jamratul Aqaba wanapiga zaidi ya mara moja mawe. Kwa hiyo wanahuisha sunna hizi. Hata alivyoshindwa hapo alienda kwa Saida Hajira, akamwambia umekaa tu, mimi na mtoto wako anachinjwa na mumeo kikatili kwa ndoto za maibilisi. Saida Hajira akasema ikiwa anamchinja mtoto wake kwa ndoto za ibilisi, mwache amchinje. Lakini kama anamchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata mimi nipo tayari kusacrifice kwa ajili ya Allah, hata nami nipo tayari kujitoa kwa ajili yake. Aliposhindwa hapa, akaenda kwa Sayyidina Ismail, asema wewe unachinjwa bure bure kwa ndoto za maibilisi. Naye akasema kama ananichinja kwa ndoto za ibilisi, basi muache anamchinja mwanaye. Lasta arhamu min abi, wewe huna huruma kuliko babangu bwana. Na kama ananichinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi mimi niko tayari kabisa. Kwa hiyo ukienda pale Maka huwezi ukakompea na mji mwingine wowote, kwa sababu shakhsia, dhikrayati, ukiona amakini kama hizi na yako mengi pale Maka, imani itapanda. Na kwenda Maka wala si uwezo, ni wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutieni nia, mimi nimetia nia insha Allah mwakani nitakwenda Maka. Nimetia nia hiyo madhubuti, nishachoka kutiwa wivu, kila siku naagwa, Shekhe naenda Maka. Leo ilikuwa tuwe naye hapa Sheikh Haidar, tena alinipa usia sema leo jamani mumsalie mtume katika kikao chetu. Jana kaondoka kaenda Maka baada ya faida ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama. Japokuwa mimi naogopa, lakini nitafanyaje? Zamani unajua jadhba, nilisema inshallah Mwenyezi Mungu ujalie kheri, nikienda Maka au hai wangu uishie Maka, nje kufia huko huko. Sasa kila saa nasema sijui ndio safari nitakufa huko huko, lakini niombeeni niende nirudi, niende nirudi, siku nyingine nibakie huko huko inshallah. Maka habari yake nzito. Abu Nuwasi Juha yule aliambiwa, bwana ombe Mungu uende Maka, lakini ukifika Maka pale omba dua, Allahumma zida hadha baituka sharafatan wa tashrifatan wa mahabbatan wa jalalan wa fadlan wa karma, afu ingia zako Maka. Siku kajaliwa kafika shurfa kordo ya msikiti wa Maka, akaambia Maka hii omba dua tuingie. Mbona alisahau? Alipiga dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.